Mwanao amepotea na siku nzima hajaonekana.
Nini?
Zubeda, samahani sana kusumbua asubuhi.
Bila ya samahani.
Mwanangu, huyu ni shangazi yako Zubeda. Huyu utaongea naye tu kama niko hapa.
Unasemaje?
Nadhani umesikia nilichokisema.
Hello.
Usiniulize nimepata wapi namba yako. Ila kaa ukijua JB amerudi.
Unasemaje?
Nadhani umesikia nilichokisema.
Mimi natoka. Nawindwa sana na wanakijiji. Mwanangu namwachia kaka yangu, na natumai pia utamlinda. Usikae mbali naye. Uliniahidi, ila naona unakimbia. Mwanangu yuko wapi? Kukaa ukiwa kimya ni kumaanisha hauna jibu lolote.
Sasa tumepata shida. Na hivyo ndivyo kulikuwa.
Wewe acha kunipatia mambo nusu nusu. Naomba uongee kwa mapana. Nataka kukuelewa.
Kuna kitu kingine unahitaji kujua?
Unajua ni sababu gani nimekuleta hapa? Ni wewe peke yako nikupata kwenye eneo la tukio. Kwa hivyo sitaki tuende mengi. Niambie kama una ushahidi, tumalize mambo hapa. La sivyo, safari yangu haitaishia hapa. Tutaenda mpaka kotini.
Wacha sasa nikupashe. Nilikuwa natoka zangu chumbani. Kabla nifike barabarani, nikamwona mbele yangu. Niliwapa onyo, hawakusikia. Hatimaye ndo huyu amerudi. Usiniulize nimepata wapi namba yako. Ila kaa ukijua JB amerudi. Nadhani umesikia nilichokisema.
Hivi wewe kijana, una kichaa au? Mbona usiseme mambo ukamaliza?
Mimi nilijaribu kusaidia kadri ya uwezo wangu, lakini hakuna aliyenisikia.
Mbona usijaribu kulainisha mambo ili nikuelewe? Unajua unanichanganya sana. Nini kilitokea baadaye?
Karibu tena. Imekuwa muda mrefu tangu uondoke. Mpenzi,
Ndiyo mpenzi.
huyu ni kakaangu. Anaitwa JB. Aliondoka miaka 12 iliyopita.
Karibu.
Wewe ndiye shemeji. Waitwa nani?
Mimi naitwa Cherop.
Nashukuru kufahamu. Nashukuru. Ni muda mrefu ila nimekuletea mjomba wako hapa. Mjomba wako hapa anaitwa Asia. Ila hawezi kuongea, anaongea tu kama nipo. Ila kama siupo hawezi kuongea.
Unamaanisha nini ukisema haongei?
Ndiyo. Hawezi kuongea, labda tu niwe karibu ndiposa aongee.
Unataka aishi hapa? Kwani mama yake hayuko?
Mama yake hapo, ila tumekorofishana kidogo. Kwa hivyo nimeamua nimlete huku akae hata kama ni miezi miwili, kisha nitamrudia. Ngoja kwanza nimpeleke kwa shangazi yake Zubeda. Kisha nimuelezee, nikirudi hivyo kisha naondoka.
Haina shida. Wewe mpeleke kwa Zubeda. Mkirudi, chakula cha mchana kitakuwa tayari.
Ni sawa. Tarudi baadaye. Zubeda.
Wewe ulitoka huku kitambo sana, umerudi nini?
Zubeda. Samahani sana kusumbua asubuhi.
Bila ya samahani.
Mwanangu, huyu ni shangazi yako Zubeda. Huyu utaongea naye tu kama niko hapo. Lakini kama siupo hawezi ongea.
Unamaanisha nini kuwa haongei?
Mwanangu haongei, ila nikiwa naye anaongea.
Kwa hivyo umemleta ili akae hapa?
Sio hivyo. Ila nimekuja tu kusalimia, kisha nirudi.
Hata hivyo sina shida na watoto, naweza kaa naye.
Hebu muulize mwenyewe. Eti utakubali kuishi naye? Unaona? Hawezi.
Kwa hivyo pia hutaki kukaa na mimi?
Nimetoka naye mjini na tumekorofishana kidogo na mama yake, kwa hivyo nimemleta akae huku kidogo, kisha nitamrudia baada ya miezi miwili.
Sasa unampeleka wapi?
Acha nimpeleke Mbeo akae naye kwa muda wa miezi miwili.
Haina shida, ila sijapika chochote, ndio kwanza nilikuwa nimeamka.
Sawa.
Wewe umekubali kumlea mtoto kwa muda wa miezi miwili na ataleta shida kubwa humu kijijini.
Huyo ni mtoto na hana hatia. Kuna tatizo gani mimi kukaa na mtoto?
Nalijua hilo, lakini vitu vingine huja kama visirani.
Unaniambia mambo ya ajabu sana na sijawahi kuona kwenye hiki kijiji. Wewe ni nani kwanza?
Najua hunijui. Mimi ni mtu pekee ambaye namfahamu JB kwa muda ambao nimekaa na yeye.
kuliko nyinyi familia yake.
Mtoto ni mtoto. Niache niishi na mtoto.
Nisikilize kakangu. Waswahili wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Mtanikumbuka siku moja.
Sitaki kusikia jambo lolote kutoka kwako. Mlango upo wazi. Naomba uondoke.
Unaenda kwa muda gani?
Kama nilivyokuambia, mimi natoka. Na mwanangu nimemwachia kaka yangu. Na tumekaa na wewe muda mrefu sana. Na nataka pia ukuwe mmoja kati ya mlinzi wake. Chochote kitokea wewe niambie tu.
Sawa, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Sawa. Natumai mtabaki salama.
Samahani nimeharibu mazungumzo yenu. Ila Bwana Ronald, nina jambo la dharura nataka nikwambie. Kwa hivyo ukimaliza naomba unifuate.
Ni sawa, nakufuata muda si mrefu.
Kwa nini umeniita hapa?
Nimekuita hapa nikuombe jambo moja.
Jambo gani?
Nataka mtoto wa JB nikae naye.
Mimi nimeachiwa mtoto. Kwa nini unamtaka?
Wewe tayari una mtu unaishi naye. Mimi naishi peke yangu. Mbona usinipe tu mtoto niishi naye?
Hapana. Hiyo haiwezekani. Mimi najua kazi yako. Na sidhani kama una nia mzuri na mtoto. Jiulize ni kwa nini JB hakuachia wewe akaniachia mimi.
Ni sawa. Ila siku moja utalia.
Kwa nini umeniweka hapa muda wote huu?
Wewe niambie ulichoniitia.
Hivi ninavyoongea, naongea kuhusu maisha yako. Alafu unanijibu tu kimadharau. Usikubali kuachiwa mtoto.
Wewe ni nani uniambie cha kufanya?
Usiseme sikukuambia.
Kama ulivyosema, maisha ni yangu. Wewe shughulika na yako.
Umeshiba kweli? Asia, tunaondoka kidogo. Tunaelekea dukani afu tunarudi. Tusubiri na hapo. Tuondoke mpenzi wangu.
Mtoto si tumemwacha hapa. Mlango upo tu hivyo hivyo tulivyofunga. Anaweza kuwa ameondoka ameenda wapi? Asha! Asha!
Sisi tutafanyaje? Umemtafuta kila mahali hujampata. Utaambia nini baba yake?
Sina wazo lingine bali ni kumpigia tu simu aje kutafuta mwanawe mwenyewe. Mwanao amepotea na siku nzima hajaonekana.
Sidhani kama umeona vizuri. Labda umechanganyikiwa.
Mimi nimekuona vizuri ukichukua mtoto, na inaweza leta shida humu kijijini.
Ni sawa nimemchukua. Kwani ulikuwa unatakaje?
Huenda humjui, lakini mimi nimekaa na yeye namjua vizuri, na ikitokea ajue mtoto wake ampotea, itakuwa matatizo makubwa sana.
Sisi wenyewe ndio wenye shida mingi humu kijijini. Sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza leta shida.
Najua ni kakako, na huku hajakaa muda mrefu, na hujui huko alikotoka amefanya nini. Mimi nimejaribu tu kuwasaidia na nimeenda.
Hivi anafahamu anayezungumza naye kweli?
Zubeda, naomba nipatie mwanangu. Badala ya kunipatia mwanangu unatoka peke yako.
Mwanao?
Najua hata nisipokupa hutafanya chochote.
Ni kweli siwezi fanya chochote. Sitaki nijirudie tena. Nipatie mwanangu.
Na mimi sitaki nijirudie. Ukicheza na mimi nitakugeuza chupa.
Huyu hapa. Mchukue.
Kwani umempata wapi? Na amefanyaje?
Wewe usitake kujua kimetokea nini na wapi nilikomkuta. Wewe mchukue tu. Kama nilivyokuambia mwanzo, naondoka. Nitamrudia baada ya miezi miwili.
Nitahakikisha namwekea ulinzi zaidi.
Na uhakikishe umempatia maji moto.
Ni sawa.
Lakini unajua nini? Maneno si mazuri, kwa sababu mtoto wake ameuawa.
Wewe ulijuaje?
Mimi na yeye tulikuwa tunafanya kazi mzuri sana, lakini wakasumbuana na mke wake, ikabidi akaleta mtoto kijijini. Mimi nilijua maneno hayatakuwa mazuri, nikajaribu kuzungumza naye, lakini hakunisikia. Kwa hivyo hata wewe ukifanya uchunguzi wako, angalia mahali sahihi pa kuchunguza.
Unamaanisha anarudi?
Pole sana kwa yaliyokukuta, ila nimekutengenezea dawa. Hii ni dawa, chukua dawa, itakusaidia sana ukinywa.
3 zilizopita nilikupata ukiwa hali mahututi sana. Unajihisi aje?
Hapo awali nilikuwa nahisi maumivu makali sana, lakini kwa sasa najihisi niko vizuri sana.
Kwa kweli uliumia zaidi. Nilikuokota tu ulikuwa ujielewe.
Nashukuru sana.
Bahati yako. Kaa ukijua JB yupo njiani anarudi. JB alimwacha mtoto wake. Ile ni siku 2 tangu afariki.
Mtoto wake amefariki? Kwani ni nini kilitokea?
Anaonekana kuwa mwenye moyo mzito sana na anaweza fanya kitu mbaya. Usisahau, kaka yako ndo mhusika mkubwa. Kumbuka yeye ndiye aliyeachiwa mtoto.
Mbona nilijaribu kuchukua mtoto akamkatalia. Nikajaribu kumuiba bado, alimuita, akakuja kunivamia.
Damu ni mzito.
Sasa nitawasaidia aje? Hata hivyo daktari, mimi sina pa kwenda. Kama unavyojua, mtoto wa JB ameuawa. Na JB akirudi atapita tu hadi kwangu.
Zubeda, mimi na njia moja tu ya kuwasaidia.
Wewe tusaidie tu.
Nina nyumba moja ya mafichoni, na huko tu ndo naweza kuwapeleka.
Daktari, popote tu patakuwa sawa.
Uko tayari?
Cha msingi tu asitupate.
Sawa, tuondoke. Upo tayari kuona mazingira?
Ndiyo, nipo tayari.
Ina maana yule kijana alikuwa anazungumza ukweli? Kwani amerudi? Hapa lazima nimfuatilie.
Hapa ni wapi?
Hapo ndo mafichoni. Unaweza kaa hapo kwa muda ambao unataka.
Mbona inakaa kama barabarani?
Mlete kakako na shemeji yako pia mkae wote. Hata wapate kwa urahisi.
Naweza kagua?
Kagua nyumba.
Kwa hivyo huku ndio umenileta?
Umependa mazingira ama nikutafutie mengine?
Hapana. Mazingira yako vizuri tu, nimeyapenda.
Tunaweza kuondoka.
Ndio, tunaweza ondoka.
Fanya venye nimekuambia. Alafu maji hayapo mbali.
Nilikuonya usimpeleke mtoto kijijini. Sasa nani aliyeenda hasara?
Wewe ulikuwa nani mpaka unipe ushauri?
Hivi wewe, kwa nini unachagua kutumia nguvu badala ya akili?
Kila mtu anajivunia kitu ambacho ako nacho. Mimi sina akili, kwa hivyo natumia nguvu.
Unanitishia?
Kwa nini nikutishie?
Wewe unajulikana kuwa mchawi mkubwa, ila nikusaidie. Huko unakoenda hakuna mtu yeyote.
Naomba rudi ulikotoka na ufanye kazi yako. Wachana na mimi.
Hiyo dawa niliyokupa, nenda kaeke nyuma ya mlango, na akija hataona chochote.
Sawa.
Natumai umefanya venye nimekwambia.
Ndiyo, nimefanya kama ulivyoniambia.
Hii itakusaidia akirudi, hatajua mahali mliko.
Unafanya nini humo ndani?
Mimi nimetoka kutafuta kitu cha kuiba huku ndani, lakini sijaona, nimepata tu hili.
Kwa hivyo umetafuta kote kwa kuiba ukaona ni humo ndani.
Kwani unataka kunipeleka wapi?
Una uhakika hakuna kitu kingine humo ndani?
Haki ya Mungu, hakuna huku kitu chochote ndani.
Sawa, nipatie hiyo.
Ndio hii basi.
Hello. Nilikuwa namfuatilia, mara ghafla akapotea na sijui mahali alienda.
Ama kweli kifo hakitafuti mtu, mtu ndiye utafuta kifo.
Kuanzia leo haya ndio makao yetu mapya. Karibuni nyumbani.
Wewe ni nani na umetokea wapi?
Kwa nini unauliza? Mimi niko hapa kukusaidia.
Sasa sikia nikwambie, mimi siamini maneno ya kishirikina. Itakuwaje unataka kunisaidia?
Kijana, mimi sio mshirikina.
Nikuulize, utanisaidia kwa njia gani?
Mwanaume akipoteza familia yake huwa haambiliki. Mtu ambaye unamfuatilia ni mtu hatari sana. Naweza kusaidia na kidogo ambacho ninaweza.
Wewe achana na mambo mengine.
Kama unataka kunisaidia, nionyeshe mimi mwenyewe nitaenda.
Unaweza ongozana na mimi nikupeleke mahali ambapo unaweza toa ushahidi.
Mimi siwezi ongozana na wewe. Wewe nielekeze tu nitaenda mwenyewe.
Ingia kwenye mtaa wa Mnazi, kuna nyumba moja tu ambayo haina watu wa kuishi. Hapo ndipo wanapoishi. Alafu najirudia tena, usiendelee kumfuatilia.
Nafanya kazi yangu. Alafu kitu kingi. Na nilijua tu kama ni mshirikina. Sasa atakuwa ameenda wapi?
Haya mambo ya kuyeyuka ni mazuri sana. Napenda staili yako ya kupotea. Twende tena. Unawezaje ingia kwa nyumba bila kupitia kwa mlango? Haya maajabu. Wewe nipatie hiyo koti niende niuze bana. Hii nitatoa 200 hapa. Sababu imeingiana. Na eza fanya kazi na wewe kama utakubali. Hata hivyo yenyewe hii mambo sio mazuri.
Umepotea au kuna mtu unatafuta?
Hapana, sijapotea. Ni nyinyi nimekuwa natafuta. Kuna uchunguzi ambao unaufanya na najua nyinyi mna ushahidi wa kutosha. Wenzako wako wapi?
Ndio umetupata. Tukusaidie na nini?
Sasa sikia, siwezi toka hapa kama hujaniambia chochote kuhusu JB.
Hii kazi yetu ni ngumu sana na huwezi elewa. Naomba utoke hapa.
Una maana gani ukisema hivyo?
Oya, nikidhani umeelewa. Kwa hivyo naomba utoke hapo.
Ni sawa, acha niende nijipange, kisha ndarudi.
Ondoka. Wewe unadhani amekuja kutafuta nini?
Pia wewe huwezi elewa.
Naomba tuingie ndani. Uliniambia haya maeneo ni ya siri, ila nashangaa kijana mmoja amekuja na kuulizia kaka yangu.
Huyo kijana anafanya tu kazi yake, na mimi ndio niliyemtuma.
Kwa hivyo ulituficha alafu tena utufichue.
Hakuna mtu yeyote anayedhubutu kuja huko, na akija lazima tundamuona, na nikimuona nitamzuia.
Daktari, haujui lolote. Kuna mwingine alikuja, ndio maana nimekuja hapa.
Nimetembea sana mpaka kuja kuwapata hapa, ila haya maeneo si salama, bado mtapatikana tu. Mbona mnaamini mtu msiyemjua? Yule mtu ambaye mnamwamini, yule ndiye aliyeua mtoto, alafu anawaleta mafichoni eti ni salama. Na kama pangekuwa salama, kwa nini mimi nimewapata?
Wewe ni mtu wa pili kuja hapa. Kuna mtu anaelekeza kuja hapa.
Msiniulize mimi. Hilo swali nafanyi wenyewe mjiulize.
Hivi wewe unaelewa unachokiongea kweli?
Kijana, wacha kuwa mbishi. Kumbuka wewe ndio unatafutwa sana.
Mimi mwenyewe nilishuhudia mtoto akidondoka chini na akafariki. Mbona unasingizia mtu mwingine wakati hakuwa karibu?
Ndio najua hakuwepo. Lakini kumbuka mchawi ni mchawi. Anaweza kuua akiwa mbali.
Wewe unataka kutusaidia kwa njia gani?
Ni mawaidha najaribu kuwapatia tu.
Wacha nikuombe kitu moja. Kama una lingine la kutuambia, naomba uondoke, kwa sababu hapa sisi tupo salama kabisa.
Zubeda, hapa naona hatupo salama. Maisha yetu bado yapo hatarini. Inakuwaje ulisema hapa mahali ni salama, lakini kwa sasa ni watu wawili wametutembelea.
Sasa wewe ukisema hivyo utaenda wapi? Huko nje utapatikana tu.
Hata mi nataka tuondoke huko. Maisha gani haya ya kujificha ficha tu?
Mimi naona tu nikiondoka.
Na alisema anaitwa Minondo.
Aliwezaje kuja huko bila mimi kumuona?
Sidhani kabisa kama tuko salama mikononi mwako.
Sawa, usitilie shaka, hilo jambo mimi nitalishughulikia.
Ni sawa, wacha tusubirie.
Kwa nini nahangaika hivi wakati wewe uko hapa?
Najua umemtafuta JB kwa muda mrefu sana, ila hujampata. Lakini kuna njia rahisi ya kumpata.
Eti njia rahisi? Njia gani hiyo ambayo sijaijaribu mimi?
Kwa nini unajisumbua? Wewe mtafute tu Kibonge, atakuelekeza mahali alipo.
Unamaanisha Kibonge yule mwizi?
Ndiyo, yule mwizi mmoja tu.
Hivi nikuulize, tangu lini mwizi akaanza kuandamana na washirikina?
Mimi ni macho wa huu mtaa, kwa hivyo acha maswali mengi.
Acha kunyeshe, tuone panapovuja.
Maisha yenyewe ni ya kujificha tu. Ni lini tutatoka huko? Leo lazima ninyoroshe miguu. Alafu kwanza nimechoka kula matawi. Zubeda,
Nini tena?
haya maisha unafurahi tukiishi hivi?
Hiyo ndo sababu umenisimamisha au?
Hapana, nimekusikiza sana na naona sitaendelea kukusikiza.
Niambie tena kama maisha yako si ya muhimu.
Maisha yangu ni ya muhimu, lakini sio kuendelea kujificha. Nahitaji kwenda kutembea.
Ni bora kuendelea kujificha. Bure huko nje tukitoka tunaenda kuuawa.
Kwani si ni wafungwa? Maisha ni yangu na hakuna atakayenipangia. Nitafanya nitakachotaka.
Kwa nini watu wengine hawasikii maneno? Hii ni kama kuhatarisha maisha ya kila mtu humu ndani. Wewe, najua mmeongea kabla atoke humu ndani. Ameenda wapi?
Sijajua alikoenda, maana hajaniambia chochote.
Nisikilize vizuri. Natoka. Ole wako nikupate wapi umeondoka.
Kama unavyojua, mi sio mtu wa kutembea tembea, na utanipata tu humu ndani.
Umekuwa wapi muda wote huu? Wakati nimekutafuta sana. Sawa, tuishie hapo. Nilikuwa namtafuta Kibonge. Sijui kama una taarifa zake au labda umemwona mahali. Kwa maana nimemtafuta sana.
Kibonge sijamuona tangia jana. Vipi? Kwani unamtafuta au?
Ndiyo, namtafuta kwa hamu na gamu.
Wewe usijali. Nikimuona nitakwambia.
Sawa, ngoja niendelee kumtafuta. Ila ukipata taarifa zozote usisite kunipatia. Ndashukuru sana.
Nimetoka nje nikampata hayupo na sijui alikoenda.
Zubeda, hilo nalijua. Na huko alikoenda kuna mtu anamfuatilia. Hivyo akifika nyumbani hakikisha umemkomesha.
Sasa tufanyaje? Kwa sababu akimfuatilia atamfuatilia mpaka nyumbani.
Mambo yanaendelea kuharibika, ila ni papo, usitie shaka. Nang'ang'ana kwa upande wangu kuhakikisha JB afiki mahali mliko, Hao wengine ni vitisho baridi tu.
Nakuaminia sana, hivyo usituangushe.
Bonge,
Mimi nadhani uliondoka, kumbe bado uko hapa.
nilikupatia mzigo ukauza, hela ukakula peke yako, na mimi nina kazi nataka unifanyie.
Kazi gani unataka nikufanyie?
Kuna mzigo nataka uniibie, kisha ulete.
Kaa ni wizi, usikuwe na tatizo, nina uzoefu. Wewe niambie unataka niibe nini?
Hebu angalia yule kijana, nataka uniletee huo mzigo, na usiuchukue tu. Subiria kwanza aweke chini, kisha ulete.
Je, nikishamaliza utanifanya pia mimi niwe hivyo? Nikiingia kwa duka ya mtu na yeyuka hata niona.
Usiwe na shaka nalo kabisa, nitakufanyia chochote ambacho unataka,
Sawa, akiweka tu hivi chini na mimi napita naye. Sikuwe na wasiwasi, kazi niachie.
bora tu niletee mzigo.
Sawa sawa, mzigo utaupata. Mimi ndio Kibonge, ticha wa wizi.
Fanya haraka Bonge,
Sawa, acha nikashughulikie.
hatimaye nitapata mahali walihamia, kisha nitawamaliza wote.
Kumbe wewe husikii maneno.
Nikusikize kwa lipi? Wewe ukoje? Kwani hata huwezi kunikaribisha?
Nilikuambia hakuna mtu kutoka humu ndani. Wewe umetoka wapi?
Mimi nimechoka maboga. Niliamua kwenda kutafuta chakula kingine.
Chakula kitu gani? Kwani humu ndani hakuna chakula? Unajua sasa umehatarisha maisha yetu.
Mimi sijali.
Nisikize na unisikize vizuri. Sitaki kukuona ukitoka humu ndani tena. Iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho.
Hebu nipishe nipite.
Nitafanyaje huyu mtu asifike hapa?
Wapi?
Mimi nafuata kilicho changu
Kwa hivyo umefuata huu mzigo? Una uhakika huu mzigo ni wako?
na nautaka, kuna cha kubembelezana.
Ah, kumbe wewe mwizi.
Hiyo ndio kazi yangu. Mtu akinunua, mimi nakichukua. Nataka kuiba mzigo ambao umepita.
Mume wangu, ni kama tuko na mgeni huku nje.
Mbona wageni tushawazoea?
Unaweza kuondoka.
Ila ni bahati yenyu.
Naona shida zinaanza sasa.
Hello. Nimemwona. Nimemwona yule bonge wa miwani. Niko naye hapa. Subiri kidogo, ametoweka. Nimesema ametoweka.
Umemwona?
Nimemwona
Huyo anajaribu kufuatilia.
ila anafuatilia watu ambao hawajui.
Wewe shughulika naye.
Sawa sawa.
Anaitwa Bonge.
Mimi niliwachukua na kuwaficha kwa sababu ulikuwa na moyo mzito wa kuwaua. Nilisubiria utulie ndiposa nije nikuambie.
Ni sawa. Ila kama ningelijua hilo mapema ningekuua. Wewe ondoka.
Nenda uwaambie warudi nyumbani, kisha nitashughulika naye mimi mwenyewe.
Sawa. Na muuaji wa mwanao na tumfanyaje?
Kuna mtu namsubiri, kwa hivyo ondoka tu. Hakikisha umemleta mpaka nyumbani, tena kwa nyumba.
Nitafanya hivyo.
Sawa.
Una kigugumizi au?
Wewe umejuaje mahali niliko?
Kwa hivyo hauwezi nikaribisha? Nilikuwa nadhani waganga waogopi, ila umenishangaza sana venye umeshtuka. Ila hiyo sio kitu ambaye imenileta hapa. Nimekuja kukuambia JB amerudi mara ya pili.
Mbona nalijua hilo?
Ah, kumbe ulikuwa unajua hiyo.
Nimegundua wewe ndo muuaji. Wewe ndo uliua mtoto. Muonekano wako si wa binadamu. Muonekano wako ni wa kioo. Ndo maana ulipoua mtoto sikuona. Wewe ndo uliua mtoto wa JB.
Sasa nataka nikuonyeshe kwa nini haukuniona mapema.
Mimi kunipata sio rahisi.
Una uhakika na hilo?
Huenda sina uwezo, lakini mwenye uwezo yupo njiani anakuja.
Kweli ni mjanja.
Yaani
Kijana, wacha pupa. Mi najua umekuwa unanifuatilia, ndio maana nimekusubiria hapa. Nataka unajua kumkamata muuaji, kwa hivyo tuongozane uende umkamate.
kwa hivyo nikupate wapi?
Njoo pale mtoni tukutane, kisha nitakupeleka mahali muuaji alipo.
Ni sawa. Kuna wenzangu ambao nafanya nao kazi. Acha niende niwasanye, nije nao.
Harakisha, nataka kurudi zangu mjini.
Sasa hata wewe, kwani huoni maisha yalivyo magumu? Utajificha hivi hadi lini?
Hata mimi nimekuwa nafikiria hivyo hivyo tu. Kwa hivyo nataka tutoroke.
Tutatorokea wapi sasa?
Mi sijui. Popote tu ambako tutaenda.
We kazi yako ni kufikiria fikiria tu, hakuna kitu ingine.
Wewe unakimbia kimbia nini?
Vizuri. Hata ni wewe nilikuwa natafuta.
Unanitafuta? Kwani kuna nini?
Kuna mtu nimekuwa namfuatilia sana. Hatimaye tumekutana.
Unamaanisha mzee wa koti?
Ndiyo, ni yule mzee wa koti. Na amenielekeza mahali tunatakiwa tukutane. Na siwezi enda peke yangu. Kimani ako wapi?
Nimemwacha ofisini. Natumai bado ako humo ndani.
Nahitaji ushirikiano wenu. Hivyo tumfuate Kimani ndani. Kwa maana siwezi enda peke yangu.
Zubeda yuko wapi? Najua mnataka kutoroka, lakini huu sio muda sahihi, na watafutie makao mengine.
Wewe mchawi, unatupangia maisha kama nani?
Kijana, wacha pupa, utauawa. Tokeni, anzeni safari. Mimi nitaongoza tu.
Kwa hivyo ulikuwa unanifuatilia.
Ndiyo, tumekuwa tunakufuatilia kwa muda mrefu sana.
Kwanza Bonge tushamkamata. Tulimshika na mauaji.
Ndiyo, aliua mjasusi wetu mmoja.
Ni kitu gani ambacho mnahitaji kujua?
Kwa hivyo tunataka kujua ukweli. Umesimama upande gani?
Hivi nyinyi mmesahau kuwa pia mtoto wangu aliuawa? Au kuna kitu kingine tofauti na hilo?
Hiyo ndio sababu kubwa hatujakukamata. Tunataka utuambie ukweli.
Mimi nilikuwa mjini na nilikuwa na rafiki yangu mmoja tu. Nilikosana na mke wangu, hivyo nikaamua kuleta mtoto wangu humu kijijini. Ila cha kustaajabisha, wakati nilifika tu, mtoto wangu akatekwa nyara na dada yangu. Nikamfuata nikamchukua. Baada ya hapo, haikuisha muda mrefu, ni siku mbili tu, mtoto wangu akauawa. Na aliyeua mtoto wangu ndiye nimekuja kutafuta sasa hivi. Na huyo ndiye nataka mumkamate.
Ulitaka kunivamia lakini ukashindwa. Mimi mwenyewe nimejileta. Toka nje.
Kwa hivyo wewe umekosa adabu au?
Usijione una nguvu. Nimekuja mpaka kwako na hakuna chenye utanifanyia.
Kwa hivyo unataka nikuonyeshe?
Nifuate.
Hapa ni nyumbani. Kwa nini mliamua kutoroka?
Sio mimi. Ni Zubeda ndiye aliyetuambia tutoroke.
Pia nyinyi mkamwamini mkamfuata.
Si tulijua utakuja na hasira, ndio maana tulikubali.
Kwa nini? Sawa, nimewaelewa. Ingieni ndani.
Kwa hiyo wewe pia mshirikina uka hapa?
Acheni pupa. Huyu ni msaidizi wangu. Tunashirikiana naye kwa hili pamoja.
Usikuwe unatupangia mambo mengine. Ujue serikali ina mkono mrefu.
Unajua siku zote wanasema hauwezi kuosha mguu kama mkono una vumbi. Hapo utakuwa unajipaka matope.
Na utaambulia patupu.
Ako wapi?
Msubiri dakika 2 anakuja.
Amefika.
Kwa hivyo wewe ndo muuaji?
Kimya.
Nimehisi nikikusaidia, alafu sasa unanisaliti.
Msaliti kwa lipi?
Huyu ndo msaliti mkubwa. Niye ndiye aliua mtoto wako. Na akajaribu pia kuniua ili nisitoboe siri.
Baada ya kuua mtoto wangu?
Kwa hivyo najifanya hujakujua. Wacha nikuoneshe.
Hauwezi fanya chochote. Umenifuatilia sana.
Ila ndio huyu mshukiwa. Na sio mshukiwa tu. Mkamateni sasa.
Twende tumshike.
Nyinyi si mkamate au hamjasikia kitu?
Wewe una wazimu au nini? Hauoni kama haya ni maisha ya binadamu? Kama wewe ungekuwa kwenye nafasi yetu, ungeweza? Eh? Afande, hivyo unajitambua kweli wewe kijana? Hatuwezi hatarisha maisha yetu. Ama nini maafande?
Ndio.
Kwa hivyo mmeogopa, sio?
Sio kwamba kuogopa, inahusu maisha yetu pia.
Alafu pia sisi tunafanya kazi yetu tu.
Nimeelewa. Wacheni nimalize nilichokianza. Hii vita inanihusu mimi tu.
Samahani sana, nimegundua makosa yangu.
Kwa hiyo wewe sasa hii ndo unagundua kama ulikuwa unafanya makosa. Wakati ulikuwa unatenda uhalifu au kujua kama ni makosa. Watazamaji, kitu pekee ambacho kinamponza kuku kwa mganga ni rangi yake. Kwa hivyo uwe makini sana na watu ambao wanakuzunguka, marafiki na watu wa karibu pia. Kwa maana huyu ndugu ana marafiki zake na hao marafiki zake pia ni wahalifu na pia walichangia tabia zake ili yeye pia kujiingiza katika tabia ambazo sio mzuri. Kwa hivyo sisi tunawashukuru sana kwa kuendelea kutupea sapoti. Kama timu nzima ya JB inawashukuru sana. Mimi naitwa Blewa na my super producer ako ndani anaitwa JB. Mimi nawashukuru sana